Amina. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Asante sana, niseme mbarikiwe kwa ajili ya kujitoa mapema mkaweza kufika licha ya kuwa kuna mvua. Kwa hakika maandiko yasema kwenye Zaburi 92 pale mstari wa 13, wale ambao wamepandwa kwenye nyumba ya Bwana watastawi, na wenye kupandwa ni wale ambao wanajitahidi kukimbilia kwenye ukumbi na kujibebesha ule mzigo wa kuingia kwenye madhabahu. Kwa hivyo niseme mbarikiwe asubuhi ya leo. Tunaenda kusoma neno kwenye kitabu cha Yeremia kwa ajili ya wakati. Yeremia 31 mstari ni wa 4, na mtabarikiwa. Maandiko yanasema, mara ya pili nitakujenga nawe utajengwa, e Bikira wa Israeli. Mara ya pili utapambwa kwa matari yako, nawe utatokea katika michezo yao wanaofurahi. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo Bwana anataka kuongea na sisi. Mbingu inataka kutuambia itaenenda kutujenga tena licha ya kuwa tumebomolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu ananenda kutujenga tena licha ya kuwa tumebomolewa na adui. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo mengi tumeyapitia Wakristo, watoto wa Mungu, ya kutuvunja mioyo na mengine ya kutubomoa siku baada ya siku. Lakini asubuhi ya leo mbingu inaongelesha mtu. Mbingu inataka ama inatamani kuongea na mtu mwenye anasikia ni kama amebomoka. Mbingu inataka kuongea na mwenye amebomoka kwenye ndoa yake, kwenye biashara yake na kwenye maisha yake asubuhi ya leo. Mwenye amejaribu biashara mara inakuwa ikibomolewa. Mwenye anajaribu ofisi ikawa ikibomoka. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Mithali pale 24 mstari wa 16, eti mwenye haki anaweza anguka hata mara 7 na akasimama tena. Kwa hivyo ni hakikisho ya kwamba licha ya kuwa tumebomoka mara mingi, Bwana asema kuna kujengwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuundwa. Haijalishi ni wapi unasikia asubuhi ya leo umebomoka, Bwana anatuhakikishia tunaenenda kujengwa tena. Lakini ninachotaka tujue ni kana kwamba kuna aina mbili za ubomozi. Kuna mara mbili za kubomoka. Kubomolewa kwa kwanza, tunabomolewa na adui. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ya kubomolewa na adui tusiwe inatubabaisha sana, kwa maana maandiko kwenye kitabu cha Zaburi pale 34 mstari wa 19, maandiko yanasema mateso kwa wenye haki ni mengi, lakini Mungu huwaponya nayo mateso yote. Bwana Yesu asifiwe. Kubomolewa na adui, mfano wa Ayubu. Ayubu alibomolewa tu, lakini Mungu alimponya nayo mateso yote. Bwana Yesu asifiwe. Huko ni kubomolewa kwa kwanza. Huko kusitubabaishe, kwa sababu tutaundwa. Kubomolewa kwa pili ni kubomolewa kwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mfano wa Nebukadnezaro. Wakati tunagairi, wakati tunaenda kinyume, Mungu anatuachilia tubomoke. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo Mkristo anavaa kuwa makini zaidi. Wakati Mungu ameghadhabishwa na watu wake, anatuacha tubomoke. Na maandiko yanatuambia hakuna anayeweza kulainisha chochote Mungu amekifanya kipindike. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo tunapokuwa kwenye wakati wa kuundwa na Mungu, tunapokuwa kwenye harakati ya kutaka kujengwa na Mungu, ni vyema tujihadhari na ubomozi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukienenda kusoma utasoma kwa nyumba pale kitabu cha Isaya 59 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanatuhakikishia mkono wake sio mfupi ukose kutuokoa, masikio yake hayajazibwa yakose kutusikia. Lakini ni kipi? Ukisoma mstari wa pili, upungufu wetu ndio unafanya Mungu asitusikie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vyema Wakristo wa Mungu asubuhi ya leo tujifunze, ni vyema tujiungamanishe na ule Mungu, tuepuke kubomolewa na Mungu. Ni heri tubomolewe na shetani ama na maandui, tukijua kunaye Mungu atatujenga. Bwana Yesu asifiwe. Tukiepuka na ghadhabu ya Mungu, hata kama shetani atatubomoa, tutafanikiwa. Kwa maana maandiko yanatuambia ni kidogo. Ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza pale 5:10, maandiko yanatuambia ni kidogo tu, ni kidogo mnayapitia haya, kisha Mungu mwenyewe, Bwana Yesu asifiwe, Mungu mwenyewe anakuja kututengeneza, kutuunda na kututia nguvu. Asubuhi ya leo nataka tuibie shetani. Ambia shetani hata kama ni kitu gani unapitia saa hii, ni kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Ambia moyo wako ni kidogo tu, ni kidogo tu, na Mungu ametuahidi atakuja. Kidogo yako inaweza kuwa ni leo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naambia wachungaji wengine, hiyo kesho Mungu anasemanga ako na mipango miema ni leo. Bwana Yesu asifiwe. Si Biblia inatuambia tusijihuzunishe juu ya kesho, ile kesho ingine. Kwa hivyo kesho yenye Mungu ako na mipango miema ni leo. Bwana Yesu asifiwe. Kesho yako imefika leo. Kwa hivyo ni vyema ujishikie hicho kilicho chema. Tukiongopa, tukiwa na uoga kwenye madhabahu ya Mungu, asiwe akaingilia kutubomoa sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni heri upigwe na adui ukijua ya kwamba unaye Baba atakupigania. Ayubu hakuwa na shida hata kama adui alimuingililia. Hatimaye Mungu alimubariki. Kwa hivyo haijalishi ni kiwango gani tumebomoka. Kitu ya kwanza, tukimrejea Mungu, hata kama ni ubomozi wa aina gani, Mungu ananena kutujenga. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupigie Bwana Yesu makofi. Andiko asubuhi ya leo lasema hivi, tukumbuke ni wapi. Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana pale 2:5, maandiko yanasema hivi, wacheni nisome haraka haraka. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema tukumbuke ni wapi tuliacha njia za Bwana, ni wapi tulienda vibaya, kwa sababu yasema tusipokumbuka atakuja kutubomoa yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio kitu ya sori. Tusipokubali kukumbuka, Mungu atatuachilia. Na maandiko yasema, iwapo Israeli wangenisikia kwa upesi, ningewapigania. Kwa hivyo Bwana ametangaza ataenenda kutujenga tena. Amani ya Bwana ikawa juu yenu. Shukrani.
Pigia Bwana makofi mazuri. Mchungaji Chris, barikiwa.